69Mediat exclusive update.
Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kwema.
Kwema.
Poleni na msiba.
Shukran sana, pole kwa wote.
Asante. Na ni unamfahamu vipi mama yetu Grace Mapunda mbali ya kuwa mwigizaji mwenzako?
Mbali ya kuwa mwigizaji ni mtu mwema. Ni mama yetu, mama mwenye upendo, mcheshi, mtu wa watu. Na nadhani unaweza ukapata hiyo tafsiri kwa sababu ya namna unavyoona watu wanavyoingia hapa.
Okay.
Inaweza ikakupa hiyo picha kwamba huyu ni mtu wa watu. Yeah.
Umewahi kufanya naye kazi katika muda wake wote huu?
Yeah, nimefanya naye kazi kwenye Huba.
Okay.
Yeah, fanya naye kazi kwenye Huba. Na it's a good memory. Ni mtu ambaye ulikuwa ukikutana naye set, una feel kwamba kuna msanii unakutana naye na inabidi ujipange kweli kweli kwenye kuigiza.
Okay.
Yeah.
Labda kwa mtu ambaye hakuwahi kumfahamu zaidi, na wewe umekaa naye, una experience kubwa kidogo na yeye, una lipi la kumwelezea sasa kwa maisha yake haya ambapo kipindi yupo, ama kitu ambacho pengine watu wanatakiwa wakibebe kutoka kwake?
Kitu ambacho watu wanatakiwa kukibeba kwake kwa ufupi, narudia tena kusema alikuwa ni mtu mwema, mtu wa watu. Haujawahi kumsikia Grace na mikwaruzano na mtu, hujawahi kumsikia mama yetu huyu na skendo yoyote. Yaani ni mtu ambaye akishafanya kazi yake ametulia, hana ugomvi na mtu, hana tatizo na mtu yeyote. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza kwa watu wengi sana. Pale ambako unafanya shughuli zako, fanya kinachotakiwa kufanyika, vingine achana navyo, na uinteract pia na watu unapokuwa kwenye industry yoyote, kitu chochote unachokifanya, ile jamii iliyokuzunguka ni familia mpya Mungu anakuwa amekupa. Ndio maana hapo ukiangalia unakuta kuna sura nyingi sana za watu ambao sio ndugu wa damu, lakini ni familia ya kwenye industry aliyokuwa anafanyia kazi ambayo ni Bongo Movie, kwa sababu alitugeuza wote kama wanaye.
Okay. Okay.
Wote tunamuita mama, dada, mama, dada, kwa sababu ndivyo alivyokuwa. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana cha kubeba kwenye huu msiba.
Neno la mwisho?
Mama yetu apumzike kwa amani. Hii ni safari ya wote na yeye ametangulia, wengine tuko nyuma. Tuendelee tu kupendana, tuishi kwa upendo, kwa sababu tunaondoka bila kuaga na hakuna anayejua kesho yake ikoje.
Okay. Asante sana, nashukuru.
69Mediat exclusive update.